Shida iko wapi? Ni kwamba watu hawaelewi kile wanachokisema. Hatusemi makafiri kwa sababu Ibn Taymiyyah rahimahullah alijiwa na watu wa bid'a wakawahutoa maneno ya kufuru. Ibn Taymiyyah akawaambia, mimi sisemi nyinyi makafiri, lakini mimi nikisema maneno kama hayo nitakufuru. Lakini nyinyi siwaiti makafiri, pengine hamjui. Lakini sasa tuwafahamishe watu kwamba mna shirki. Ahmad ibn Hanbali ilitokea wakati wake kwamba watu wa kikundi cha Mu'tazila ni ahlul bid'a pia. Ahlul bid'a wako wengi. Ahlul bid'a kuna Rafidha ambao ni Mashia, kuna Jahamia, kuna Mu'tazila, kuna Khawarij. Wote hawa ni tawaiful bid'a, ni ahlul bid'a wote hawa. Maibadhi waliomfuata Abdullah bin Ibadh, wakisali kufungua mikono hivi, maibadhi. Sasa Mu'tazila walikuwa wasema Qur'ani imeumbwa na makhalifa wa Bani al-Abbas, wakakubali kwamba Qur'ani imeumbwa. Sasa lazima wawaelezee watu kwamba Qur'ani imefanywaje, imeumbwa. Baadhi ya wanazuoni wakakubali. Sasa alikuweko Imamu Ahmad, ndiye watu wanayemsikiliza, na Imamu Shafi'i alikuweko. Ikawa khalifa wa Bani al-Abbas ataka lazima Imamu Ahmad aseme Qur'ani imefanywaje, imeumbwa, kwa sababu akisema yeye tu Qur'ani imeumbwa, watu wote watakubali Qur'ani imefanywaje, imeumbwa. Imamu Ahmad akasema la, mimi sisemi Qur'ani imeumbwa, Qur'ani haijaumbwa. Qur'ani si kiumbe cha Mungu, Qur'ani ni maneno ya Mungu. Watu wakampiga mpaka wakamvunja mikono. Imamu Ahmad akapigwa na makhalifa wa karibu wanne. Akifa huyu khalifa yuwaja mwingine, Imamu Ahmad yuko jela apigwa. Lazima akubali kuwa Qur'ani imefanywaje, imeumbwa. Wafuasi wake waja kwa madirishani wakimwambia Imamu Ahmad, sisi tuko kwenye tauhid, hawa ni makufar, tupe amri tutapigana nao hawa sisi. Imamu Ahmad asema la, sijawakufurisha mimi, pengine hawajui, mpaka wafahamu ndio tutawaita makafiri. Hakuwa.